Jina langu ni Zainab Matito Vulu, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Pwani. Nimekuja na mimi kuwa miongoni mwa washiriki wa kongamano la miaka 60 ya Muungano. Kwa kweli, kwanza ni wapongeze uongozi wa UWT Taifa, mwenyekiti Mary Chatanda na makamu mwenyekiti Zainab Hamisi Shomari kwa ubunifu wa kufanya hili kongamano. Kwa nini nasema kwa ubunifu? Kwa sababu watoa mada wameweza kuibua mambo mbalimbali, wametoa maelezo mbalimbali ambayo yanahusiana na chimbuko la Muungano, juhudi zilizofanywa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume, kwa sababu wao ndio waasisi wa huu muungano, na muungano huu ni muungano wa amani, haukuwa muungano uliotokana labda na machafuko au vita aina yoyote. Lakini kubwa katika yaliyozungumzwa na ambayo yanaendana na zile R4 za Mheshimiwa Rais Samia ni kwamba wameelezea na wameonyesha juhudi kubwa zilizofanywa na wanawake kabla ya uhuru, baada ya uhuru na katika vuguvugu la kuleta ule muungano na mpaka muungano ulivyofanyika, na hadi leo hii kwenye miaka 60 tunaona na tumeona juhudi za wanawake. Tumepata rais mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia idadi ya uongozi katika nyanja mbalimbali za serikali ya nchi yetu na hata mashirika binafsi, hata wafanyabiashara, wakulima, kina mama nao wengi wamejitokeza. Lakini nitoe tu rai ambayo na wengi wameizungumzia ni kwamba kuna haja kwanza ya kutoa elimu ya kutosha kwa chimbuko. Asilimia kubwa sasa hivi ya vijana hawajaujua muungano ni nini na chanzo chake ni nini. Lakini elimu ikitolewa, wakiujua muungano na tukaudumisha, na wao wanaona kinadharia, wanaona watu wanatoka mikoa mbalimbali wanakwenda Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, na wanaotoka Pemba wanakuja katika mikoa iliyokuwepo Tanzania bara. Basi elimu hiyo ikitolewa itasaidia kuendeleza na kudumisha muungano wetu.